Halo halo watu wangu, sarakasi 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 ya ulimwengu, sarakasi ya ulimwengu, sarakasi na drama na sinema ya ulimwengu. Waafrika lini tutakaa? Lini sisi Waafrika tutachukua majukumu ya kujitegemea wenyewe, ya kujiendeleza wenyewe? Kila kitu lazima twende tukamtafute wazungu, lazima twende tuwatafute wazungu watusaidie sisi Waafrika. Licha ya kwamba Afrika tuna mali, tuna rasilimali, Waafrika tuko tajiri. Tumekuwa tunasema oh, hatutaki mambo ya wakoloni, mambo ya nini, mambo ya nini, sisi kama Waafrika tunataka kujitegemea. Lakini licha sisi baada sisi kupata uongozi ama kuchukua uongozi ama kufanya nini, kujitegemea, tunaenda kutafuta usaidizi kutoka nchi za magharibi. Na tunajua vizuri nchi za magharibi wao huweka maslahi yao mbele, ni nini watapata. Tukumbuka kwamba wakoloni walikuja hapa si kutuendeleza, si kutufungua macho, si kutupatia, kutuonyesha na kutusomesha tufanye hii na hii na hii, bali wamekuja kutwaa na kupora mali, rasilimali. Mpenzi subscriber, kumekuwepo miaka miwili mitatu ama miaka miwili mitatu hivi, kumekuwepo na vuguvugu ya Waafrika kutaka kujinasua kutoka mikononi ama mwongozo ama mshikilio ya nchi za magharibi, hususan kule West Africa. West Africa. Baadhi ya nchi kadhaa wa kadhaa tayari wametoa, kama kwa mfano Burkina Faso, Niger, Mali na nchi zingine wamekuwa mstari wa mbele kuonyesha mfano ya kwamba Waafrika tuko na uwezo na njia na haki na nguvu ya kujitegemea kutumia rasilimali ambayo tunayo ili kuboresha maisha ya wananchi pasi na kutegemea nchi za magharibi. Pia nchi za Afrika zimekuwa zikiwa katika upeumbele kupigania ili wao wajisimamie kiulinzi. Manake Afrika inasema hizo kambi za kijeshi za magharibi zilizoko Afrika ni kambi ya kutufinyilia, ya kutukandamiza, ni njia hiyo, ni kisingizio ya kupora mali na rasilimali ya Afrika. Kule West Africa, hususan maeneo ambayo kwamba nchi ambayo kwamba zilikuwa zikitawalia na Ufaransa, baadhi ya nchi ambayo kwamba zimeamka, zimekuwa mstari wa mbele, waliamua kutimua ama kuondoa hiyo taswira ya ukoloni katika nchi zao. Nchi ya Senegal ambayo kwamba ilikuwa inaonyesha dalili ya kujinasua kutoka kwa ukoloni ama athari za ukoloni ama mikononi mwa ukoloni, serikali mpya ya Senegal ilianza mikakati ya kuambia Ufaransa waondoe kambi yao kule Senegal. Walianza na kusema kwamba watajisimamia wenyewe, Walianza kubadilisha hata majina ya barabara ambayo kwamba zilikuwa zimewekwa majina ya Kifaransa na kuweka majina ya kiasilia ya Wasenegali ya Kiafrika. Lakini mara ghafla bin vu, kiongozi wa nchi hiyo baada ya kusema kwamba Ufaransa iondoe wanajeshi yake na kwamba Wafaransa waliondoka, walivunja kambi yao na wakashika safari wakarudi, wakaenda Ufaransa, wakarudi Ufaransa. Lakini jambo la butwa ambayo imeshangaza raia nchini Senegal, rais wa nchi hiyo aliondoka Senegal akasafiri mpaka Ufaransa, akaenda kuomba Macron arudi tena katika hiyo nchi ili wasaidie. Butwa hilo eh? Rais wa Senegal ameenda wapi? Ameenda Ufaransa, ameenda akamwomba kumlilia Macron eh? Anaomba Ufaransa irudi wapi? Irudi Senegal. Macron alipiga kifua hapo mbeleni, alisema Afrika sasa hatuwezi kuishi bila wao. Afrika iko, alisema Afrika iko himaya ya wao, eh? Nchi za magharibi. Na leo badala ya kutumia rasilimali ile ambayo kwamba iko Senegal, badala ya kujikakamua na kusema kwamba sisi ulinzi yetu tutaufanya kama Afrika tujitegemee, wameondoka mbio. Rais wa nchi hiyo amekwenda wapi? Ameenda Ufaransa, Paris, kukutana na Macron eh? Kumuomba ili Ufaransa irudi wapi? Irudi Senegal. Nchi hiyo watu wameghadhibika sana, raia wameghadhibika sana. Ni nini ambayo kwamba inaendelea? Isitoshe, baadhi ya nchi zingine kama Kongo. Kongo alienda Marekani ili Marekani ichukue madhahabu, lakini ihakikishe imesimamia kuwazuia wale waasi wa M23, M23, wale waasi. Sasa rasilimali zile ya Kongo, ni lini mutatumia rasilimali yenyu kwa kuboresha hali ya maisha ya raia? Hao hao ambao kwamba wanapigana Kongo, nchi za magharibi ina mikono na inahusika pamoja, inahusika hususan hapo. Sasa hiyo ni kuuza nchi. Sasa kule Senegal watu wameghadhibika sana na rais wao ambao kwamba ameenda kuomba msaada kutoka Ufaransa baada ya Senegal kuwafukuza na kutimua na kuvunja na kuambia watoe, yeah? Watoe kambi yao ya jeshi na waondoe katika masala kadhaa, mambo ya madini, mambo ya dhahabu na kila kitu, wajiondoe huko. Penzi subscriber, wasemaje? Bwaga comment yako hapa. Je, sisi Afrika tunaweza kujitegemea? Mimi ni The One Man Army TV.